Tabora, karibu Toronto.
Ndugu washiriki, nyote mtakubaliana nami kwamba lugha ya Kiswahili si maneno tu yanayozungumzwa mtaani, lakini pia ofisini, bali lugha ya maisha ya watu kwa ujumla wake. Lugha hii ndio yenye kurahisisha mawasiliano katika shughuli za kiuchumi, na kwa msingi huo ndoto ya kuifanya lugha ya Kiswahili izungumzwe duniani kote ndio matarajio yetu kwa sasa. Hatua tuliyofikia sasa ni mzuri, kwamba Kiswahili sasa kinafundishwa pia hata kwenye vyuo vikuu vya nje vingi tu, lakini pia Kiswahili sasa kinatumika kwenye vyombo vya habari kama vile redio kwenye nchi mbalimbali nyingi tu. Moja kati ya mkakati ambao tumeufanya ni kuagiza waheshimiwa mabalozi wetu wa Tanzania walioko kwenye nchi hizo kuanzisha madarasa ya Kiswahili, tukitangaza Kiswahili nje ya nchi, kwa sababu moja ya dhamira na dhima ya kongamano hili ilikuwa kuhakikisha kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili yanavuka mipaka yetu, na ushiriki wa hapa unathibitisha hilo. Zimetamkwa nchi zilizoleta wawakilishi, tunataka nchi hizo ziwe mahiri katika kuzungumza Kiswahili. Tuendelee kuimarisha tafiti za lugha ya Kiswahili. Hapa lengo letu ni kuimarisha, kuona na kujiridhisha kwamba Kiswahili pamoja na kupata maneno fasaha, lakini je, kinakuwa kwa ukubwa gani? Nini tufanye? Tafiti zina tabia ya kueleza changamoto na kutafuta majibu ya namna kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tunalo jukumu kupitia BAKIZA na kule BAKITA, tutumie taasisi za Kiswahili kwenye vyuo vikuu kufanya tafiti za kutosha na kubainisha haya. Lakini tupanue wigo wa kuwa na makongamano. Tutumie vizuri fursa ya waliotupa UNESCO ya kuwa na siku maalum ya Kiswahili siku ya tarehe 7 kila mwezi wa 7 ya kila mwaka. Tunaposherekea iwe ni sherehe hasa iliyobeba uzito wa kwamba siku hii ni ya Kiswahili, Kiswahili ambacho sisi Watanzania tunakitumia, Kiswahili ambacho sisi Watanzania tunakipigia debe nchi za nje. Kwa kufanya hilo tutakuwa tumefanikiwa sana. Kiswahili sasa ni ajira. Kuna nchi nyingi zinahitaji walimu. Tuanze na hizi nchi jirani: Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, Zambia, Kongo, imeshaingia Afrika Mashariki, Sudani. Hizi tu peke yake zinatosha Watanzania kupata soko huko. Lazima tujitafakari. Lazima tujitafakari. Kwa nini ukienda kwenye nchi hizo walimu hawatoki Tanzania? Si bara, si Unguja wala Pemba. Kwa nini? Wakati Kiswahili kimezaliwa hapa na ndio tunakitumia sasa. Hili nalo pia kwenye makongamano yenu iwe ni mjadala.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, idhaa zinazotumia Kiswahili ni nyingi mno na nitachukua muda mkubwa kuzielezea. Kama ilivyoelezewa jana katika ufunguzi wa kongamano hili kwamba mbali na idhaa za Kiswahili zilizopo hapa nchini, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, zipo idhaa zilizoanza kutangaza Kiswahili takriban miaka 66 hadi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ingawa kuna idhaa nyingi za Kiswahili, lakini bado kunahitajika jitihada za makusudi za kukiendeleza Kiswahili na wanahabari ili kuhakikisha kuwa wanahabari na idhaa zetu zinatumia Kiswahili fasaha na sanifu, pamoja na kuhakikisha kuwa maendeleo ya Kiswahili yanalingana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.